Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Haji Sunday Manara, ambapo Manara ameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuitangaza klabu ya soka ya Simba kama miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika kwa sasa, kwa sababu ukiangalia siku ya jana kuna orodha ya vilabu 30 bora ambayo imeweza kutoka. Ukiangalia katika upande wa klabu ya soka ya Simba na Afrika Mashariki, Simba wameweza kukamata nafasi ya sita katika orodha ya vilabu vyote barani Afrika. Kwa sasa Simba inafananishwa miongoni mwa klabu tishio ama inahesabika miongoni mwa klabu tishio barani Afrika, ambapo katika orodha ya vilabu 10 ambayo utakwenda kuambia siku ya leo Simba naye yupo ndani, kwa sababu ukiangalia wameweza kutoa orodha ya vilabu 30. Tukianzia klabu ya kwanza ni Al Ahly kutokea Egypt, yani Misri, wao wanakamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Esperance de Tunisia, wanatokea Tunisia. Nafasi ya tatu ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na nafasi ya nne ni Raja Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, na nafasi ya tano ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, na nafasi ya sita wanakamata Simba Sports Club kutokea Tanzania, huku nafasi ya saba ikikamatwa na El Zamalek kutokea Misri, na nafasi ya nane wanakamata JS Kabylie kutokea Algeria. Nafasi ya tisa ni TP Mazembe kutokea Kongo, na nafasi ya 10 ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya vilabu 10 bora kwa sasa katika bara la Afrika. Ukiangalia Simba wanakamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika, huku klabu ya soka Simba ikikamata nafasi ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki na wanakamata nafasi ya pili ukanda wa jangwa la Sahara, kwa sababu ukiangalia katika jangwa la Sahara kuna Mamelodi ukanda huko wa kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo Simba wanakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kuorodheshwa miongoni mwa vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika kupitia kwa Haji Sunday Manara, ameweza kubishana kidogo na takwimu hizi na kuona kwamba Simba inaongopewa na inadanganywa, kwa sababu Simba haina ubora huo wa kuweza kuingia katika nafasi ya sita. Lakini kupitia kwa Privaldinho Shayo, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Clouds, yeye anasema hivi: orodha ya ubora wa vilabu vya CAF kwa miaka 5 iliyopita ndiyo hii hapa. Hii orodha nyingine inayosambaa sijajua imetoka kwa nani na imezingatia nini. Ukiangalia orodha ambayo ameweza kuiweka Privaldinho, klabu ya soka ya Simba haipo hata katika top 10, na ikimaanisha kwamba nafasi ya Simba haipo. Kwa hiyo hii inayosambaa inaongopewa. Huyu ni Privaldinho Shayo, ambapo kwa upande wake ameweza kupingana na orodha hii ambayo inasambaa kwamba Simba wanakamata nafasi ya sita. Yeye ameweza kubishana nao na kuona kwamba Simba hana uwezo na hawezi kuingia katika orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika. Ukiangalia katika orodha yake kama inavyoonekana hakuna klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine mara baada ya Privaldinho Shayo kuposti ujumbe huo, Manara kwa chini akaweza kumsupport kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara anasema hivi: kajisemea TID Priva kuwa wakati inakuja inakata, inakuja inakataa, sometimes ipo sometimes hata za kuvukia barabarani hamna. Akiwa mwenyewe home kama leo siku ya holiday, akili yake kama mgunduzi wa nyuklia, ngoja akutane na kubwa la michongo ofisini, utadhani mti wa mavi mavi, hujui huyu anafikiria kwa kutumia nini. But all in all, hawa watoto wakiachwa watumie akili zao, wameacha mbali sana kaka zao wa michongo. Hapa Manara katika pointi yake hii akimaanisha kwamba Privaldinho ifahamike tarehe 9 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021 ni siku ya uhuru ambapo Tanzania wanaadhimisha uhuru. Kwa upande mwingine Manara ameweza kusema kwamba Privaldinho hapa akatumia akili zake akiwa nyumbani kaandika story ya kweli kwamba Simba haipo katika 10 bora. Lakini Manara hakuishia hapo. Vile vile Manara akaweza kuposti ujumbe unaosema hivi: wiki mbili tu wa michongo walikuja na usajili feki wa Aucho, wakaja na fair competition jana na juzi wakaja na logo hatuvai, leo wamekuja na sita bora isiyo na source information. Naogopa kesho sasa wanaweza kuja na taarifa kwamba Makolo ni klabu ya tatu kwa utajiri duniani baada ya United na Madrid. Au nyie Mnatabiri kesho watakuja na jipya gani? Wachambuzi wetu chupli. Bado Manara anaendelea kubishana na kupinga vikali kwamba orodha ambayo imeweza kutolewa si ya kweli. Kwa hiyo kwa upande wa Manara ameweza kukanusha na kusema kwamba orodha ya Simba ya kuwa miongoni mwa klabu 10 bora sio sahihi, na akiendelea kusema kwamba wachambuzi wa michongo ndio wanaosababisha Simba iendelee kupambwa pambwa na wakati hamna kitu chochote, akimaanisha wachambuzi wa soka nchini Tanzania wote ni chupli. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki alichokisema bwana Haji Sunday Manara. Ndio hivyo, takwimu zinasema Simba ni ya sita, lakini Manara anapinga vikali. Una nini cha kumwambia bwana Haji Sunday Manara, kiongozi wa klabu ya soka ya Yanga? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama huja subscribe, bye bye.